Leo hii siku ya Jumamosi ya tarehe 21 Disemba mwaka 2024, katika mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa siku hii ya leo kulishuhudiwa mchezo mmoja, mchezo ambao umewakutanisha kati ya Kagera Sugar pamoja na klabu ya Simba Sports, mchezo ambao umepigwa majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Kaitaba kule mkoani Bukoba. Mchezo huu ambao umefuatiliwa na idadi kubwa ya mashabiki wa soka kutoka nchini Tanzania, na huku mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakifuatilia klabu yao na wakiwa na matarajio makubwa ya kuiona klabu ya Simba ikiendeleza ubabe wake katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara kuibuka na ushindi kwa siku hii ya leo. Na kama ambavyo yalikuwa ni matarajio ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba, baada ya kumalizika kwa mchezo huu ndani ya dakika 90 za mwamuzi, ni kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Kagera Sugar. Na wachezaji ambao kwa siku ya leo kutoka kwenye klabu ya Simba ambao walifanikiwa kuzitikisha nyavu za Kagera Sugar ni pamoja na Shomari Kapombe ambaye alifanikiwa kuiandikia klabu ya Simba bao la kwanza kwenye dakika ya 13, lakini dakika 43 ya mchezo Ahoua alifanikiwa kuiandikia klabu ya Simba bao la pili. Kwenye dakika ya 53 ya mchezo wakati ukiwa unaendelea, Fabrice Ngoma alifanikiwa kuiandikia bao la tatu klabu ya Simba. Na bao la nne kwa upande wa klabu ya Simba lilifungwa na Steven Mukwala kwenye dakika ya 66, na kwenye dakika 87 kukamilisha mabao matano ya klabu ya Simba, Steven Mukwala alirudi tena kambani na kukamilisha idadi ya magoli matano kutoka kwa klabu ya Simba ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa leo. Na wachezaji wa Kagera Sugar ambao kwa siku ya leo walizitikisha nyavu za Simba ni pamoja na Detaus Peter alifanikiwa kuiandikia klabu ya Kagera Sugar bao la kwanza kwenye dakika ya 79 ya mchezo, lakini bao la pili kwa klabu ya Kagera Sugar lilifungwa kwenye dakika ya 90 ya mchezo kupitia kwa mchezaji wake Cleophas Mkandala. Na baada ya kumalizika kwa mchezo huu kati ya Kagera Sugar pamoja na klabu ya Simba, na huku Kagera Sugar wakipoteza mchezo huu kwa idadi kubwa ya magoli 5-2, ni kwamba historia kwa Kagera Sugar imejirejea. Mnamo mwaka 2023 mwezi wa 12 Disemba tarehe 21, siku kama leo, ni kwamba walipoteza mchezo kwa kufungwa idadi kubwa ya magoli na Azam FC. Na baada ya kumalizika kwa mchezo huu kati ya Kagera Sugar pamoja na Simba Sport Club, na Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi mnono kabisa magoli 5, ni kwamba sasa hivi klabu ya Simba imepanda na kubaki kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na huku ikiwa tayari imeshacheza michezo yake 13. Na hapa nikiuangazia msimamo wa ligi kuu Tanzania bara jinsi ambavyo ulivyo, ni kwamba Simba Sport Club wapo kileleni wakiwa tayari wameshakamilisha michezo yao 13 na huku wakiwa na alama 34. Nafasi ya pili ikiwa inashikiliwa na matajiri wa Chamazi Azam FC wakiwa wameshashuka dimbani mara 15 na huku wakiwa na alama zao 33. Nafasi ya tatu inakamatwa na mabingwa wa kihistoria Young Africans wakiwa wameshashuka dimbani mara 12 na huku kibindoni wakiwa na alama zao 30. Nafasi ya nne inakamatwa na Singida Black Star wakiwa wameshacheza michezo 14 na huku kibindoni wakiwa na alama 30. Kwenye nafasi ya tano mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni kwamba Tabora United wapo kwenye nafasi ya tano na huku wameshashuka dimbani mara 15 na kwa sasa wakiwa na alama zao 25. Nafasi ya sita inashikiliwa na Fountain Gate FC wakiwa wameshashuka dimbani mara 14 na huku wakiwa na alama 20 pekee. Nafasi ya saba inashikiliwa na Mashujaa FC wakiwa wameshashuka dimbani mara 15 na kibindoni wakiwa na alama 19. Kwenye nafasi ya nane JKT Tanzania ikiwa hapo michezo 14 na huku kibindoni wakiwa na alama zao 19. Kwenye nafasi ya tisa inashikiliwa na KMC wakiwa wameshashuka dimbani mara 15 na huku kibindoni wakiwa na alama zao 18. Kwenye msimamo nafasi ya 10 inashikiliwa na Coastal Union wakiwa wameshashuka dimbani mara 15 na huku kibindoni wakiwa na alama 17. Kwenye nafasi ya 11 Dodoma Jiji FC wakiwa hapo wakiwa tayari wameshakamilisha michezo 14 na huku kibindoni wakiwa na alama 16. Kwenye nafasi ya 12 inashikiliwa na Namungo FC wameshacheza michezo yao 15 na huku kibindoni wakiwa na alama zao 14. Kwenye nafasi ya 13 Pamba Jiji FC wakiwa wameshakamilisha michezo yao 15 na huku kibindoni wakiwa na alama 12. Kwenye nafasi ya 14 mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni kwamba Tanzania Prison ameshacheza michezo yake 14 na huku akiwa na alama 11 pekee. Nafasi ya 15 Kagera Sugar akiwa ameshacheza michezo yake 15 na huku akiwa na alama 11 tu. Na kwenye nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hadi hivi sasa inashikiliwa na Ken Gold akiwa ameshashuka dimbani mara 15.
na akiwa na alama zake 6 tu. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa sasa jinsi ambavyo ulivyo baada ya kumalizika kwa mchezo wa Kagera Sugar pamoja na Simba Sport Club.